Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru Mungu. Tuongea asubuhi hapa nikwambia Mungu hawezi kutuacha katika wiki zote za mwananchi. Tunakuja tupate matokeo, lakini tumemtanguliza Mungu na leo tumepata ushindi, tumepata pointi 3. Hii ni quality ambayo tunaenda kukutana nao katika klabu bingwa. Hawa ni Kaizer Chiefs walicheza fainali. Hawa Kaizer Chiefs walimpiga mtani goli 4. Lakini tumeondoa kile kisasi cha mtani ambapo goli 4 tumepiga goli 1 bila. Tumetengeneza heshima katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tumetengeneza heshima barani Afrika. Hii mechi kwa inaonekana barani Afrika tumeona ukubwa wake. Na mimi nilisema huyu Gamondi Maestro, huyu ni bora kuliko Nabi. Umeona yuko ndani ya wiki mbili ametumia vikosi viwili na mpira umepigwa mno, mpira wa Kiargentina umeona. Na niliwaambia tongea siku ya kwanza nikakwambia huyu namba 6 ya Skudu anakuja kutambulishwa. Huyu atakuja kuleta balaa. Nyinyi wa Tanzania mmeona na Afrika Mashariki mmeona, mmepata burudani. Kacheza kipindi cha kwanza, lakini burudani ambayo inatakiwa imepatikana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mmemwona Max ambaye nimesema ni Mbappe, na weka tena akiba yule, manake ndio striker bora au ndo mchezaji bora ambaye kwa msimu huu ambaye amesajiliwa.
Sikiliza anavyoongopea wenzie.
Namba zake ambao unaziona kabisa, unaziona kwa kawaida. Alikuwa ni MVP katika ligi ya Kongo. Mtu akiwa MVP wa Kongo sio fanya masiala, kwa maana yake ana balaa kubwa. Amekuja kwenye kipindi cha kwanza, umeona tachi zake. Umeona kabisa huyu ni mchezaji ambaye yuko katika mfumo ambao wa kocha. Leo umeona kocha ambaye kimeanza, wageni wameanza watatu. Nilisema kama mgogoro wa Mo Dewji na Jonas Mkude, kama mgogoro wa Baba Gonzalez pamoja na Jonas Mkude, leo Mkude angebaki Simba. Lakini mgogoro wake umeona tumepata matokeo. Jiko la chini Jonas Mkude anaanzisha mashambulizi. Unamuona hakuna kiungo ambaye katika ligi za Tanzania ndani ya umri wa kuanzia miaka 20 mpaka miaka 30 anakupa ile testi ambayo ya Jonas Mkude. Jonas Mkude ana miaka 30 lakini anakupa testi ambayo kama kiungo wa miaka 18. Hayo maana yake ndio tumesema manufaa. Ukizungumza katika namba 6 katika ligi za Tanzania, narudia, ndani ya miaka 15 hii hakuna namba 6 ambaye amezaliwa za Tanzania kumshinda Jonas Mkude. Kwa sisi tumefurahi. Ugomvi wa Mo Dewji pamoja na Jonas Mkude, ugomvi wa Baba Gonzalez na Jonas Mkude, leo tumempata Jonas Mkude. Jenga picha, Simba anamwacha Jonas Mkude, wanabaki na Nasoro Kapama. Hiyo ndo akili ambayo tunasema ni akili ya kimadunduka. Ndio huo utafsiri yake kubwa sana. Mimi nazungumza ukweli, nazungumza mpira. Utazungumza, utapata nafasi, utazungumza. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, umeona tumesema kikosi ambacho kimeanza. Wageni ambao wamepata nafasi ni watatu ambao umeona ambao katika msimu uliopita amepata Maxi, amepata Skudo Master Maestro, si ndio? Amepata na kiungo ambaye mwingine ambaye amepata nafasi. Hiyo maana yake umeona test. Na mimi tumesema msimu huu ameondoka Nabi, ile kemisi ambayo ya Yanga imetengenezwa ndani ya miaka miwili haiwezi kubomoka kwa muda mfupi kama nyewe unavyotarajia. Itabaki ndani ya miaka mitatu. Lakini kocha umeona kipindi cha pili anajaribisha watu. Anaanza Clement Mzize, baadaye anatoka anamuingiza Aziz Ki. Kwa maana yake anajaribisha mfumo. Hii mechi akawa mfumo na tumepata ambao test tumepata. Wananchi wamefurahi. Hata wa Simba leo wamefurahi matokeo ya Yanga. Hata kuna vibanda umiza wamefurahi. Ndio nimesema yule ambaye amepandisha bei ya vingamuzi vya DStv kule South Africa amekuja katika za Tanzania. Yule ndo msimu huu atapandisha vingamuzi vya Azam. Hamini nachokuambia. Hao jamaa wangu nikanaye jukwani akasema yule Skudo, yule kweli maestro Skudo. Hauna kauli nakosea. Zungumza kwa leo siku ya Sabato ya Bwana.
Mimi nazungumza ukweli.
Noma kia mikwala.
Ukweli nazungumza. Mimi nimekuja kuangalia mpira. Afu kingine nimekuja kumwaga Jonas Nungunungu Mkude. Mkude nilimsikia Likamo kasema hatutamruhusu Mkude kuja kufanyaje? Kuagwa na Simba. Si ndio hivyo? Nikaja kumwaga Jonas Mkude. Kweli Mkude ni mchezaji ambaye Tanzania hii wako wawili tu. Mmoja anacheza Singida, mwingine ndio huyu sasa hivi kaenda Yanga. Tumewapa mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, mchezaji ambaye kweli kwa sasa kwa hali ya Yanga ambao wanaelekea, Mkude atawasaidia. Mkude atawapa nafasi ambao wao wanaitarajia. Kweli ni namba 6 ambaye hana mpinzani. Kwa hata Yanga pale hana mpinzani. Kama leo kama mlikuwa mnaangalia mpira vizuri, amepiga pasi mbili maridadi kabisa. Moja imekuja moja kwa moja kwa Kibwana. Pasi nzuri.
Yaani umesikia?
Kibwana hajateteleka, pasi kaipokea kwa utaratibu. Nyingine imeenda moja kwa moja kwa Skudu. Umeona kaipokea vizuri. Kwa hiyo Mkude, yani leo nimeenjoy kwa sababu nimekuja kumwangalia Mkude na wananchi wameshinda sawa, lakini tunawasubiria. Safari yao tunaisubiria Tanga. Naomba wasije wakatukimbia kwa sababu nilichokiona leo. Naomba mwalimu uje tarehe 6 uone kitakachofanywa kingine.
Wewe unasemaje baba na mwana?
Kingine kije kufanywe tarehe 6.
Ngoja kwanza huyu hapa baba na mwana anasemaje kwanza naye?
Ya kwanza ndo naamka sasa hivi, namshukuru Mungu tumepata burudani. Unajua sisi wapenda mpira eh? Nadhani tunakutana popote pale Ya tunapenda mpira. Kiukweli bwana, wananchi walijiandaa vizuri. Ukiachana mpira, maandalizi yao kwenye baruti bwana, wamejitahidi. Yaani ukiachana bwana, tuwape pongezi. Kwanza hebu piga makofi bwana. Kwenye baruti bwana.
Huyu mtu wa football, yani huyu azungumzi mapenzi, anazungumza football.
Kwenye baruti ukiachana mpira, kwenye baruti bwana, wananchi mmejiandaa vizuri.
Baruti zimepigwa.
Kwanza nawapa pongezi. Pili, nilikuja kumwangalia bwana Skudo. Bwana Skudo bwana, kiukweli kwangu mimi hajanivutia, labda Max. Huyu Max bwana, nimejaribu kumwangalia, ana kidogo ana uchama chama fulani hivi. Yaani ana uchama chama fulani hivi.
Sasa sikia baba na mwana, sikia.
Huyu bwana Max. Max ndio.
Hapa hapo unajua kitu kimoja, unapozungumza hapa manake unazungumza na taifa kubwa na watu wakubwa sana wanaenda kufuatilia. Hapa nataka tuzungumze mpira. Mimi nimezungumza mpira, nimeangalia Skudo ambayo nimesema ladha za Skudo. Skudo amekuja, nimesema ule udambu udambu ambao sisi watu wa mpira tunafurahi. Alikuwa anapiga udambu, anapanda mpira, anapiga Zidane, anafanya nini? Majukwani watu walikuwa wanakanga chips muda wote. Tunazungumza ile quality ya Skudo. Unamuona kabisa mpaka Afrika Kusini yenyewe anatomoka, unamuona kabisa. Nazungumza quality ya Jonas Mkude. Sizungumzi kwa sababu iko Yanga. Kwa sababu hata Jonas Mkude hajaja Yanga, sisi ni mabingwa ligi kuu, tumecheza finalista ya CAF. Si umeelewa? Ule alivyokuwa Simba Mkude, Simba nafasi ya pili, Simba nafasi ya nne Ngao Jamii, Simba nafasi ya sita Mapinduzi, Simba na ameshabo finali. Sio, si unanielewa? Mimi nazungumzia talent ya Mkude na ugomvi wa Mkude. Si umeelewa? Mimi nazungumza kama Okwa alitoka kwenye vyombo vya habari akazungumza, akasema Simba viongozi ndio wanapanga wachezaji. Ndio naamini kama Jonas Mkude anayekuwa benchi na Nassor Kapama au na Sawadogo, naamini kwa viongozi wa Simba walikuwa wanapanga wachezaji. Hiyo ndio tafsiri yangu kubwa sana. Huyu anazungumza mtu kama Yusuf Kagoma. Hebu tuache utani. Yaani Yusuf Kagoma unaweza kuweka daraja moja na Mkude kwa katika ya Tanzania. Yaani unajua tunazungumza subiri kwa subiri tunazungumza katika daraja.
Ngoja nikusaidie mwalimu.
Yaani Jonas Mkude daraja yake kwa wachezaji wa kibongo. Mimi nakwambia kweli. Wakina Shua Boy, Mudasiri, wakina Mzamiru Yassin, wakina Faisal ndo daraja yake. Lakini kina Yusuf Kagoma ndani ya mwaka mmoja anavuma, hauwezi kusema mchezaji. Mkude ndani ya miaka 15 katika nchi ya Tanzania anacheza na ubonda. Hakuna namba 6. Huyu anatakiwa niambie namba 6 gani ambaye amezidi Jonas Mkude. Mafanikio na kubonda ndani ya Tanzania. Lakini tuzungumze mapenzi kwa sababu yuko Yanga, si ndio? Mimi nazungumza quality ya Jonas Mkude. Umeona juko la chini. Anaanzisha mashambulizi. Ndio hiyo ambayo tunasema kama ni mchezaji ambao ni raia Tanzania na anafanya anabonda mzuri, lazima tumpe nafasi yake. Mimi nimezungumza Jonas Mkude. Hata kuondoka Simba, Simba walimrefutisha katika kuna grupu la Simba la WhatsApp la wachezaji. Kabla mechi 5 ligi kuu haijaisha, walimuondoa kwa sababu tu ni mgogoro wake na Mudi na Mo Dewji. Hiyo ndio kwa hivyo. Kwani unataka uniambie Kakolanya ni bora kuliko Ahmed Salim? Tuzungumze ukweli. Kakolanya ni national team ya timu ya taifa. Si umeelewa? Lakini mgogoro wa Kakolanya na Mohamed Dewji wakasababisha akaondoka Simba. Hiyo nazungumza daraja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nazungumza nini?
Daraja.
Hatuzungumzi mapenzi, mimi nazungumza mpira. Kama nataka kuzungumza mapenzi, zungumza mapenzi, lakini katika quality ambao unamuona ya Kakolanya hawezi kumlinganisha na Ahmed Salim. Quality ya Jonas Mkude hawezi kulinganisha na viungo wako bovu bovu kama kina Sawadogo au kina Nasoro Kapama. Yaani Nasoro Kapama anamweka benchi na Jonas Mkude na unacheka cheka tu hapa. Alafu mshabiki wa Simba, hebu nendeni huko bwana.
Sikiliza.
Ah, niache bwana.
Sikiliza.
Oh, zungumzi mpira, zungumza mpira.
Sikiliza nikwambie. Mimi nazungumza mpira, naomba unielewe kitu kimoja.
Ah, zungumza mpira.
Mgogoro wa Mkude na viongozi wake haujaanza leo, ulianza zamani. Una muda mrefu. Nisikilize vizuri.
Mimi nakusikiliza.
Na mimi ni mtu wa mpira, unajua naangalia sana mpira kuliko vitu vingine. Quality ya Mkude, nikakwambia Tanzania wako hao wawili.
Wawili.
Yule mtoto anaocheza Singida amekuja kwa kasi sana mpaka amefika level ya kuingia kwenye quality ya nani? Ndio nakwambia wachezaji kwa namba 6 kwa.
Wawili.
Sio, unanielewa?
Wawili.
Sisi tumemwacha Mkude kwa sababu ya vitu vya ndani, hatuwezi kuviongelea sana kwenye media.
Lakini mimi kwa lakini sio uwezo.
Naomba nisikilize. Nisikilize.
Hapo ndio nataka mimi tukubaliane.
Mkude ana uwezo mkubwa sana.
Ah, basi.
Mkude ana miaka mingapi Simba?
Simba na miaka 15 amecheza.
15. Kwa hiyo kuachwa kwa Mkude Simba sio kama mpira hajui. Mkude anajua mpira vizuri. Sio, unanielewa? Na ndio maana leo mimi unajua napenda mpira. Leo nimekuja kumwaga nani?
Mkude umetoa 40,000 ya VPB.
Nimekuja kumwaga nani? 40,000 vya PB nimekuja kumwaga nani?
Mkude.
Mkude anani inspire tangu naanza kuangalia mpira mpaka leo unavyoniona hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo na tunaama labda kwa Mkude. Mimi nimekuja kuangalia mpira leo. Nimemnoti mchezaji mmoja ambaye ana quality ambayo baadaye kwenye timu yangu tunakuja kumuona mbali. Max. Namwangalia Max, namwangalia na Mzamiru. Umeona Max anavyohangaika, anatoka mbele anaenda wapi? Nyuma. Nikimwangalia Mzamiru anatoka mbele anaenda wapi? Nyuma. Kwa hiyo quality ya Max nimekuja kuiona mbali sana. Tunamsifia, tunaongea mpira sasa, tunamsifia huyo ana ball dancer, anachezea mpira, lakini bado Hajafikia quality niliyomuona Max leo.
Unajua kwa sababu ndio nakwambia hivi, Max ni MVP wa Kongo. Yaani 2021 na 22 ndio MVP yeye. Yaani unamuona ile quality ya Makabi Elepo, quality ya Fibe Kizumbi. Wale wote kwa Max ya kuingia ndio amekuwa MVP wa Kongo. Yaani jenga picha. Yaani Kongo pamoja na utajiri wake wa vipaji vyote ninavyokutajia hivyo, wakina Nzoso wakina nani, lakini Max amekuwa MVP. Sio daraja dogo. Si umeelewa? Yaani Max sababu amekuja Yanga tu ndio muona daraja nini? Daraja ndio, lakini Max amekuwa MVP katika wachezaji hao.